Vala TV, zaidi ya habari.
Mtazamaji wa Vala TV, kama kawaida tumepata nafasi nzuri leo ya kuja kutembelea katika hoteli ambayo umefikia Namungo kuelekea kwenye mchezo wao ambao wanaenda kucheza na Yanga, na pata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na wachezaji wawili watatu. Tumepata nafasi ya kukutana na ERASTO NYONI hapa, lakini pia tuko na ndugu yetu Shiza Kichuya, tutakuja kuzungumza naye kuhusiana na mambo mawili matatu tofauti tofauti kuelekea kwenye mambo tofauti tofauti ya kimichezo. Mimi naitwa Sudi Mkumba na hii ndio Vala TV, na kusisitiza tu hakikisha una subscribe ili kupata kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. ERASTO, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Mipango inasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Miaka imepita kweli kweli, siku zinakimbia na mambo yanaendelea.
Sana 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 sana. Siku zinakimbia. Miaka inazidi kupotea.
Natamani kujua kitu kimoja. Watu wengi vijana wa sasa wamemfahamu ERASTO NYONI akiwa Azam, lakini safari ya ERASTO NYONI rasmi hivi ilianziaga wapi?
Safari ya ERASTO NYONI ilianzia Arusha, Rolling Stone. Pale ndo nilianza safari yangu ya maisha ya mpira. Nikacheza Rolling Stone pale, baada ya pale nikacheza AFC Arusha. Baada ya kutoka AFC Arusha nikaenda Burundi, kuna timu ya Vital'O FC. Nikacheza pale, baada ya pale nikaja Azam, nikaja Simba. Simba saizi niko Namungo.
Maestro anahusika kwa namna gani? Maanake katika watu ambao wanatajaga Rolling Stone kwa namna moja ama nyingine, namsikiaga sana akitaja Maestro. Wewe ulivyofika alikuwepo?
Mimi wakati nimefika pale yeye alikuwa tayari kashaondoka, lakini alikuwa akiwa akipata nafasi, kwa mfano kama amepata likizo, alikuwa akirudi Arusha, lazima alikuwa anakuja katika akademi yetu ya Rolling Stone, na mkurugenzi wetu Bwana Ali Mtumwa alikuwa yule ni kama, yani yule alikuwa ni kaka mkubwa. Kwa hiyo akiwa akirudi pale Arusha, mzee huwa umwachie majukumu yote, yeye huwa ndo alikuwa anatusimamia. Kwa wakati ambapo mzee hayupo, yeye ndo anatushikilia sisi pale, anatupa session zote, anatuangalia sisi tupo sawa, tuko sawa, yeye anarekebisha mambo yote.
Burundi ulikaa muda gani?
Burundi nimekaa miaka 3.
Ukiwa unacheza kabisa kwenye kikosi cha kwanza?
Yes.
Nini kilikufanya ukarejea Tanzania?
Wakati nipo kule Burundi, nakumbuka kwa mara ya kwanza niliitwa national team. Nilivyoitwa national team, kipindi cha Marcio Maximo, ndo Watanzania wakawa wanajua kwamba Burundi kuna mchezaji Mtanzania. Kwa hiyo nikapata bahati hiyo kipindi Azam imepanda ligi kuu. Nadhani mabosi wa Azam FC walipendekeza jina langu mimi kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Azam FC. Yes, ndio nilipopata bahati hapo.
Okay, ukaja kujiunga na Azam ndio ikiwa kama imepanda daraja wakitafuta kilele cha mafanikio yao.
Naam.
Na ulikuwa kwenye kikosi cha ushindi wa pekee wa ligi kuu Tanzania bara?
Yes, nilikuwepo.
Hivi unakumbuka kikosi kile ambacho kilichukua ubingwa cha Azam kilikuwa na wachezaji gani? Hasa kikosi cha kwanza kama unakumbuka vizuri.
Kikosi cha kwanza, golini nakumbuka alikuwepo Aishi. Kulia alikuwepo Shomari Kapombe. Katikati hapa nilikuwepo mimi, alikuwa Gray Morris, alikuwa Said Moradi, na David Mwantika tukuwepo, alafu kushoto alikuwa Waziri, nakumbuka kitu kama hicho, alikuwa Waziri. Katikati pale midfield alikuwa Mwaipopo, Ibrahim Mwaipopo kama namkumbuka, Ramazani Chombo Lidondo, kina nadhani Dan Mwagaluka yule Mganda, John Bocco, Laksoni Kakolaki, watu walikuwa wengi wengi, lakini wengi sasa waangalia wameshaondoka ondoka. Yes, lakini tulikuwa kikosi kama hicho.
Hiyo ndo Azam ambayo ilichukua ubingwa, lakini kwa
Shua Boy, yeah, Shua Boy alikuwepo, yes.
Nataka kujua hiyo ndio Azam ambayo ilienda kuchukua ubingwa ambao mpaka sasa hivi ubingwa ambao umeushikilia wa ligi. Lakini kwako hiyo ndio ilikuwa Azam bora kabisa ama kuna nyingine ilipita pamoja ilikosa ubingwa?
Mimi nadhani hiyo ndio ilikuwa Azam bora. Hiyo ndio, lakini kuna Azam bora nyingine ilikuwepo, tulichezaga CECAFA hapa. Ilikuwa si mwaka gani ile tulicheza CECAFA hapa na hadi timu za Kongo zilikuwa hiyo hapo, tulifunga AS Vita hapa mpaka tukachukua ile nini, yeah, Tulishinda hapa. Yes.
Kwa nadhani ile inaweza ikawa ni bora zaidi pamoja alikosa ubingwa wa ligi kuu.
Ilikuwa bora sana.
Ukafanikiwa kuja kucheza Simba. Kwanza Simba kulikuwa wakati mnatoka Azam kulikuwa na jopo la wachezaji wengi kwa pamoja ambao walitoka Azam. Kwa kweli unadhani nini kilitokea katika lile jambo? Kwa sababu wengi walishtuka kwamba wachezaji key player wa Azam tena wote kwa pamoja na wakaondoka na asilimia kubwa walienda kwenye klabu moja. Kama kumbukumbu zako ziko vizuri, unadhani nini kilitokea kikasababisha yale?
Ni kutokuelewana tu katika mikataba. Ilikuwa kutokuelewana tu katika mikataba. Kwa sababu hii si ndo kazi yetu, lakini kwamba tunapoingia kwenye makubaliano, mimi proposal yangu naipeleka na wakikubali itakuwa hivyo, lakini na wao kuna proposal yao wanaweza kaileta kwangu, mimi nikikubali sawa, nisipoikubali na mimi iko hivyo. Kwa hiyo tulishindwana kwenye makubaliano tu. Lakini wala ilikuwa surprise kwangu pia, kwa sababu mimi mpaka na saini Simba sikuweza kumwambia mchezaji mwenzangu kama Aishi Manula au Boko au Shomari Kapombe kuambia kwamba mimi naenda Simba, sikuweza kuambia. Ila mimi nilikuwa nasikia tetesi hizo kwao, lakini pia hawakuweza kuniambia. Lakini tulifika kupata wote surprise siku hiyo, wote tunakutana kwamba tunapewa vifaa, tunatakiwa twende wote kambini, twende kwenye maandalizi. Kwa hiyo wote tukajikuta tunashangaa, bwana vipi vipi vipi, akamwambia ndio hiyo imetokea, basi twende tukafanye kazi. Lakini Mungu alitusaidia tukafanya kazi.
Kwa nini mnafichana? Mlikuwa marafiki? Yaani unadhani nini kilitokea mpaka kila mtu akawa hamwamini mwenzie kumwambia kwamba bwana nataka kuna hiki na hiki? Wewe unasikia pengine na kina wenzio nao kina Aishi walikuwa wanasikia tu kuhusu wewe.
Kwa sababu yani swala la mkataba inakuwa baina wewe na kiongozi. Kwa hiyo hauwezi kumwambia mtu kama haijakuwa sure. Kwa hiyo lazima upate ukweli afu ndio uweze kumdokeza mwenzio, lakini kama haijakuwa ukweli, haina ukweli ndani yake, huwezi kumwambia mwenzio.
Ulikuwa kwenye kikosi cha Simba ambacho kilifanikiwa kucheza michuano ya klabu bingwa kwenye hatua ya robo finali mfululizo, walichukua ubingwa wa ligi kuu takriban mara 4 mfululizo. Kwa kifupi, ile Simba mafanikio ya miaka hivi karibuni ulikuwepo, na katika baadhi ya misimu ulikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza kabisa cha Simba. Kumbukumbu bora kwako kwa Simba ni ipi?
Kumbukumbu yangu mimi bora, siku tuna qualify kuingia robo finali. Ilikuwa kitu kimoja, kilikuwa ni ndoto. Mimi nadhani ni ndoto ya kila mchezaji kufikia malengo makubwa. Kwa hiyo siku ambayo tuna qualify kuingia robo finali, ilikuwa ni siku moja kubwa sana kwangu kiukweli, kwa sababu kila mchezaji anapenda mafanikio.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa kumbukumbu nzuri kwako. Na nadhani ile mliofuzu robo finali kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Ulikuwa unacheza pacha pale nyuma na nani? Center half.
Center half pale nilikuwa nacheza mimi na Pascal Wawa.
Okay.
Na Pascal Wawa. No. No. Mara ya kwanza wakati na kwa sababu mimi na Pascal nimeanza kwenda mimi Simba. Nakumbuka nilikuwepo mimi pale nyuma mimi, kulikuwa kuna Mwanjali, yes nimemkuta Mwanjali. Mwingine alikuwa nani? Mwanjali na Juuko Murshid, yeah, Juuko Murshid, yes, nakumbuka, yes.
Juko. Baadaye kaongezeka wao.
Baadaye akaongezeka wao, yeah.
Lakini kipindi gani kilikuwa bora kwako kucheza center half? Wakati ule unacheza na Juuko, unacheza na Mwanjali, lakini baadaye akaja Pascal Wawa. Unadhani kipindi gani ambao ukicheza au pacha gani ulikuwa ukicheza naye kwa wakati ule ulikuwa unaona uko comfortable zaidi?
Kwa mimi ilikuwa wachezaji wote walikuwa bora kwangu kwa sababu nilikuwa na fly kila nitaicheza naye. Kwa sababu tulikuwa tunasikilizana. Kwa hiyo kila nilikuwa nacheza naye mimi nilikuwa najisikia niko happy kwa sababu kwenye mpira tunatakiwa tuambiane. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kumwambia, nilikuwa naweza kumwambia yule ambaye anacheza naye na yule alikuwa anaweza kuniambia mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kwa umoja na wala alikuwa hakuna shida.
Nimekuona ukicheza namba 2, nimekuona ukicheza center half, nimekuona pia ukicheza namba 6 kama kiungo mkabaji.
Yes.
Wapi kwako unakuwa comfortable zaidi ukicheza? Yaani kocha kwambia leo unacheza sehemu fulani, unaona yes, hapa ndio sehemu ambayo mimi naipenda zaidi.
Mimi bwana nafanya kazi kutokana na mahitaji ya mwalimu anayeniambia, kwa sababu mwalimu kabla haja kupanga katika mechi ambayo tunaiandaa, akitaka kunibadilisha ananifuata ananiambia, bwana, mechi hii mimi nataka ucheze namba fulani. Kwa Kwa hiyo jiandae kiakili kwamba utacheza namba fulani. Kwa hiyo hata mimi pia naanza kujiandaa kiakili kwa kutumikia kwa kupitia namba fulani. Kwa hiyo nafuata maelekezo ya mwalimu na nafanya kile ambacho mwalimu ananielekeza. Basi hivyo.
Tunaizungumzia Simba ni moja kati ya klabu ambayo pamoja ulicheza Azam pia kwa mafanikio, lakini ndio klabu ambayo pia ilikupa mambo mengi makubwa. Mafanikio katika pichi yalionekana kwa asilimia kubwa hapo. Kwa sasa ukikaa umeshatoka Simba, uko kwenye klabu ya Namungo ambayo unaitumikia kwa sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bado una marafiki kule. Nini unamisi wewe kwa upande wa pili?
Kwa wachezaji wenzangu namisi vitu vingi, kwa sababu pale kuna wengine wadogo zangu kabisa, kuna wengine tumelingana umri, lakini kuna kitu ni ambacho tumekitengeneza au nimekitengeneza kwao, ni upendo tu, ni upendo. Mimi napenda kufurahi, mimi sipendi kukasirika, lakini tuseme kuna mitihani ndani ya kazi, lakini huwa siwezi, huwa naimezea ndani yangu, lakini sipendi kumuonyesha kwamba mtu mimi naumia. Nikikutana na mchezaji mwenzangu nakuwa happy. Kwa hiyo na miss kitu kikubwa sana kwao, kwamba ukaribu tuliokuwa nao, yani urafiki ule ni familia, ndugu tuseme. Kwa hiyo tuliishi pale kama ndugu, tukawa tunafurahi muda wote na sikuwahi kugombana na mtu yeyote. Kwa hiyo kuna wakati nakuja tunakumbukana, tunapigana simu, tunasalimiana hivi na hivi, bro vipi, fresh inakuaje, mambo yanaendaje, fresh, unaenda poa, poa mwanangu, kila la heri, fresh fresh fresh. Tumeishi hivyo. Kwa hiyo mimi pia nawamiss na naamini hata wao pia wananimiss. Kwa hiyo tuombeane heri, tuendelee kufanya kazi. Mungu akijalia tutakuwa pamoja.
Nilipata nafasi ya kwenda Bunju kuangalia wachezaji wa Simba, na wengi nilivyokuwa nawauliza kuhusu maisha ya nyuma miaka miwili mitatu, hususan wale ambao wamekaa kwa miaka at least minne mitano kwa kikosi cha Simba, nikiwauliza momenti gani ambazo wanazikumbuka sana pamoja wako pale, wengi walikuwa wanakutaja ERASTO NYONI, wakisema ERASTO NYONI alikuwa happy, ERASTO NYONI alikuwa anatufanya wengi tuna furaha hata wakati mgumu, lakini akikaa tunafurahi na vitu kama hivyo. Wewe kwako, wewe wanakutaja wewe, lakini wewe kwako mchezaji gani ambaye ukimuona unasema kwamba yani huyu hata nikiwa na shida lakini akitokea huyo kwangu mimi nakuwa na furaha, kwa wachezaji ambao ulicheza nao Simba?
Yaani shida aina gani?
Yaani pengine unaweza ukawa na stress zako kichwani, lakini akija yeye the way anavyozungumza maisha yake, mfumo wa maisha yake unakufanya kuna vitu vinapotea.
Wachezaji wako wengi sana, unajua kila mmoja na kalma yake. Yeah. Kila mmoja na kalma yake. Wachezaji wapo wengi sana, yani wapo wengi. Na unavyoishi na watu kila mmoja, yani kila mmoja na vile ambavyo alivyokuwa anaishi, anavyoishi kwake. Lakini tukiwepo pale kuna maisha fulani hivi tunakuwa tunayaishi. Sawa. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na umuhimu wake kwa wakati wake. Lakini kwa mimi binafsi wachezaji wenzangu wote, mimi ninapokutana naye najisikia kuwa happy, ninapoongea naye najisikia niko fresh kabisa, najisikia na yeye na enjoy.
Wewe ni mchezaji wa timu ya taifa, pamoja na kuwa bado kwa muda mrefu hatujakuona ukiitwa kwenye timu ya taifa, lakini bado haitoi hiyo sifa yako kwamba wewe ni mchezaji wa national team, na hatujasikia popote ukitangaza kwamba umeamua kustaafu kwa upande kuitumikia timu ya taifa. Bado una ndoto za kurudi tena kuvaa jezi ya timu ya taifa?
Hapana. Hapana. Sasa vijana wako wengi. Vijana wako wengi na wanaonyesha kuwa na nia ya kupambana na kuitumikia taifa. Kwa hiyo sio jambo jema kwamba mimi bado niendelee kung'ang'ania timu ya taifa. Naweza nikaenda pale alafu nikaziba nafasi ya mdogo wangu. Kwa hiyo nikiziba nafasi ya mdogo wangu nitamcheleweshia yeye kupata mafanikio kwenye mpira. Kwa hiyo haitaleta picha nzuri, lakini kwamba ni vizuri kuweza kuwapa nafasi vijana kama saizi wanapata nafasi, wanafanya vizuri. Sisi tupo nyuma yao, tunawapa support, waendelee kupambana, tuhakikishe kwamba yani nchi yetu tunaipeleka sehemu nzuri. Kama juzi wameenda kucheza tumequalify, tunaweza kucheza nini? AFCON. Ni jambo la kushukuru na jambo la kujivunia vijana wetu kwa sababu wamepambana. Kwa hiyo mimi binafsi nawapa pongezi na pia nipo nyuma yao na support waweze kwenda waendelee kuzidi kupambana katika national team. Hii ndio hii nchi yetu sisi, na hii timu ya taifa sio ya mtu mmoja, ya kila mtu. Kwa hiyo kila mmoja anayepata nafasi kwenda kuitumikia timu ya taifa aende akaitumikie. Tuko nyuma, tunawapa support.
Uliwahi kuzungumza na viongozi wowote wa timu ya taifa, ukiacha makocha au viongozi wa TFF, kuambia kwamba mimi kwa sasa hapana, basi timu ya taifa ngoja niwaachie vijana?
Sikuweza kuwaambia viongozi wa TFF, lakini kipindi yupo Kim na Bro Msajigwa. Nilishamwambiaga Msajigwa, nilimwambia bwana Msajigwa, bwana sasa hivi unakoelekea huko hapana. Mimi hii hapa hii mechi ikiisha, ongea na mwalimu hapo, mimi asiniite tena, aweze kuwaita vijana waweze kuendelea na kupambana na timu ya taifa. Lakini mimi sikuweza kumwambia kiongozi hata mmoja. Lakini tu niliweza kuongea na bro wangu Msajigwa, nikamwambia hichi kitu anifikishie kwa mwalimu Paulsen. Yes.
Ilikuwa official kabisa, yani uliamua kwa moyo mmoja?
Mimi tu binafsi nilimwambia brother Msajigwa aweze kumwambia Kim. Naamini hata yeye alishawahi kuniambia Kim siku moja, akaniambia huwezi nini hivyo, nikamwambia sasa tunakuita hapa ili kuwapa experience hawa wadogo ambao wanakuja. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini wadogo zetu tunawajua bwana, wadogo zetu siku zote iko hivi kwamba mimi kwa mfano leo ukiniambia niende timu ya taifa, yule ambaye anacheza nafasi na mimi atajisikia da, brother amekuja hapa sasa itakuwaje tena? Sasa hiyo kitu mimi sitaki kujenga hiyo kitu. Sasa hizi vijana wanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo wanatakiwa waendelezwe hivyo hivyo. Wao ndo wanaanza kuisaidia nchi yao na wanaanza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo. Sisi tupo nyuma yao, tunawasaidia, tunawapa support waweze kufanya vizuri, wafike zaidi hapo sisi tulipoishia.
Nakumbuka kuna kipindi fulani imewatokea wachezaji wengi kina Yondani, mara kadhaa nilisikia wewe ukitajwa, John Bocco akitajwa kwa namna tofauti tofauti, watu wakaanza kuambia wachezaji wamezeeka, yani wasianze wasiitwe timu ya taifa. Kwa wakati ule huo ulikuwa bado unahisi una nguvu ya kuisaidia timu yako ya taifa. Ule ujumbe baadhi ya wachambuzi wakisema Erasto keshachoka, ni muda wa kuachia timu, mitaani ikizungumzwa, wewe ulikuwa unaibebaje?
Hizo ni changamoto kwenye kazi, kwa sababu mimi tangu naanza kucheza mpira hizo changamoto mimi zimenipata sana, na kama ningeweza kuzifuatilia hizo changamoto ningefanyaje? Hata nisingefika hapa nilipo, au sio? Kwa hizo changamoto zipo, yaani hao watu wapo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi wakati natoka Azam na kwenda Simba, wakati niko Azam pale, kwa niambia mimi nimezeeka, sawa, natoka Azam naenda Simba. Lakini niliamini, nilikuwa naamini katika uwezo wangu na nilikuwa namuamini Mwenyezi Mungu. Nilipofika pale nikawa nafanya kazi yangu, hawa walikuwa wanasema mimi nimezeeka, wakaanza kusema kwamba Erasto kazaliwa upya. Sasa kuzaliwa upya nilizaliwa kwa mama gani tena mwingine? Yaani kuzaliwa upya mimi nimezaliwa kwa mama gani mwingine? Unaona? Kwa hiyo hizo changamoto tu. Na mimi naambia nataka niwashauri wadogo zangu, changamoto kama hizi ni za kawaida, si binadamu. Yaani mtu anataka kila, yaani anataka mtoto azaliwe leo asimame, yaani atembee, awe na maisha mazuri leo hii, ambacho kitu hakiwezekani. Kila kitu kinaenda na wakati. Kila kitu na wakati. Sio mimi naweza kuitwa leo mzee. Kuna watoto wengi saizi hapa kwa sababu tu kacheza Simba na Yanga anaitwa mzee, lakini umri wake ni mdogo sana. Unaona? Sasa ukitaka yani hapo angalia tu hapo. Kwa yani kijana mdogo tu amecheza kwa sababu amecheza Yanga na Simba anaitwa mzee. Sawa? Sasa mimi sembuse mimi kwambia mzee. Kwa hiyo kawaida hivyo, hizo ni changamoto tu za maisha. Kwa hiyo nawaambia wadogo zangu ambao wapo kwenye tasnia hii ya mpira au wapo katika wanahitaji maendeleo ya mpira, hizi changamoto waachane nazo. Wenyewe focus, wacheze mpira, wajue wanataka kwenda wapi. Basi.
Limewakuta siku za hivi karibuni wadogo zako, naweza kusema wadogo zako pamoja na kuwa ulicheza nao Azam, ulicheza nao Simba, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe wameachwa kwa muda tofauti tofauti kwenye national team, hususan mara ya mwisho walivyoita national team waliachwa, na mazungumzo yakawa mengi huku nje kwamba wachezaji wamezeeka na vitu kama hivyo. Nimetoka kuzungumza kwa yeye kupitia hapo. Ulipata nafasi hata mara moja kuzungumza na vijana kuwaambia kwa jinsi kinachoendelea kwa hivi na wao wafanye nini?
Kwanza kabla sijawasiliana nao wenyewe wanajua. Tuzungumze tu ukweli. Tshabalala mzee. Shomari Kapombe mzee. Sasa ni kitu cha kawaida tu. Unaona? Lakini asilimia nyingi sana watu wanaamini uzee ukishakuwa kwenye timu, yani ukishakuwa kwenye tasnia ya mpira au ukishakuwa kwenye mpira muda mrefu ndo unakuwa mzee. Lakini hapana. Mimi nimeanza kuitwa timu ya taifa, mimi sichezi, mimi nakuja tu pale, yani tulikuwa mimi, Jelitegete, Alfa Ngasa, nani Mlisho Alfa Ngasa, Kina Kigi Makasi tulikuwa nao, tulikuwa tunaitwa pale sisi kuja tu tufanye mazoezi na mabradha ili tupate tu uzoefu. Unaona? Lakini sio kwamba tulikuwa tunaitwa timu ya taifa ili tuende tukacheze au kuisaidia nchi yetu, hapana. Alikuwa anatuita ili kucheza na mabradha kupata uzoefu ili miaka ya baadaye tuje kuweza kuisaidia. Ndio kilichotokea.
Na ndio ikakosa, ndio mkaonekana nyinyi mmezeeka.
Ndio hicho kosa kwamba inaonekana wazi tumezeeka, kwamba tumeanza kuitwa timu ya taifa miaka hiyo. Lakini hapana, hapana, haiko hivyo. Kwa hiyo watu wasijaji kwamba mzee, lakini waangalie kazi uwanjani. Waangalie kazi uwanjani. Hakuna mchezaji anayeweza kucheza akacheza siku zote miaka yote performance yake ile ile au akacheza bila kufanya makosa. Hakuna. Lakini sisi tunapenda kwamba mchezaji awe na performance hiyo hiyo kila siku na asikosee uwanjani.
Ulicheza nje Burundi, ukaja ukacheza Tanzania katika kikosi cha Azam, ukaja ukacheza Simba. Lakini Tanzania tunafahamu Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi kwa miaka mingi. Ilishawahi kutokea mwaka wote, aidha ulivyokuwa Burundi ama ulivyokuwa Azam ama ulivyokuwa Simba, ikatokeaga Yanga wakakuhitaji kwa njia yoyote?
Yes, ilikuwepo. Yaani kabla Simba hawajanifuata, timu ya kwanza ilikuwepo Yanga. Yeah. Yaani kabla Simba hajanifuata, Yanga ilikuwa timu ya kwanza.
Kutoka Azam pale.
Yaani nilipomaliza tu mkataba Azam pale, walivyosikia tu kwamba Erasto mkataba wake umeisha na Azam, kwa hiyo Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza.
Ikawaje?
Yanga ilikuwa timu ya kwanza lakini hatukuweza kufikia mwafaka. Kwa hiyo wakati wanajipanga panga tuweze kufikia mwafaka, Simba wakaja tukaongea, wakafikia mwafaka, tukamalizana. Yeah.
Kwa sasa uko Namungo na mipango yako, akili zako zote umeziweka kwa Namungo kuhakikisha wanafanikiwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, pengine kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Lakini kama ulivyosema kwenye timu ya taifa wewe unasema mimi bwana tayari niwaachie tu vijana. Lakini kwenye club level bado unapambana na unaonesha kile ulichokuwa nacho. Hata wakati uko Namungo, sasa hivi unacheza Namungo, watu wanakuona na wanasema Erasto bado mguni upo, sema ni amecheza muda mrefu pamoja, lakini bado mpira anao. Bado unahisi una nafasi ikitokea kuja kucheza kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa, yani Simba, Yanga na Azam, unaweza ukaitumikia?
Brother, mi kazi yangu, hii kazi yangu, alafu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji. Yaani kuna baadhi ya watu au tuseme sijui wapoje, lakini watu ambao wanaweza kusema kwamba ERASTO NYONI yani amezeeka, yuko muda mrefu sana, sio hivi na hivi na hivi. Kwa muda mrefu sana kwenye mpira sio tatizo. Sawa. Lakini tatizo kwamba mimi mwenyewe najiwekaje, najituni vipi? Sawa. Lakini mimi leo si nipo hapa Namungo. Si tunacheza ligi? Ngoja tucheze ligi. Lakini yani itaonekana kwamba mimi nimezeeka au vipi. Ila pia hawawezi Simba na Yanga sijui na Azam hawawezi kukutafuta kama hujaonesha kiwango kizuri.
Vala TV, zaidi ya habari.